Afya bila kisukari na Madam Prisca. Leo Madam Prisca nimekuja na baadhi ya shuhuda ya watu ambao nimekuwa nikiwahudumia na wanaendelea vizuri. Hapa kuna Mr. John, yeye anasema ya kwamba Madam Prisca, nashukuru sana kwa matibabu yako. Kwa kweli Kongosho Package imenitendea makubwa sana. Leo nimetoka kupima sukari yangu ipo 5.6 kutoka 12.6. Hapa kuna mwingine hapa anaitwa Janet, yeye anasema kwamba leo sukari yake amepima iko 5.6 pia, na sukari yake ilikuwa ikimsumbua pamoja na changamoto ambazo zinasababishwa na kisukari mwilini ikiwemo ganzi, na alikuwa na changamoto ya fangasi ukeni, na alikuwa anapata na miwasho pia. Hiyo ndio tabia ya kisukari. Lakini kwa sasa hivi miwasho yote imeisha, ganzi zimeisha na mwili umerejea kuwa na nguvu kama kawaida. Bado kuna Mr. James hapa anasema ya kwamba yeye alikuwa na changamoto ya kisukari, vile vile alikuwa na changamoto ya figo tayari. Madhara ya kisukari ni kuharibika kwa figo. Tayari alikuwa ameshafika kwenye madhara ya kuwa na changamoto ya figo, lakini sasa hivi anasema ya kwamba amepima kisukari kipo 8 leo na figo zake hasikii tena maumivu yale ambayo alikuwa akiyasikia mwanzo, na anakula chochote bila maumivu kama ambavyo alikuwa anahisi zamani. Mwili umekuwa na nguvu, ni tofauti na zamani kipindi hajaanza kutumia Kongosho Package. Wewe mgonjwa wa kisukari, ni kutoa hofu ya kwamba kama hawa ambao nimewahudumia wamepata matokeo mazuri, na wewe una nafasi kubwa sana ya kuondokana na changamoto ambayo inakusumbua kwa miaka mingi, kwa sababu nina matibabu maalum ambayo yanadili sana na chanzo cha tatizo mpaka matokeo ya tatizo. Maana yake naenda kudili na kongosho iweze kufanya kazi vizuri mwilini, kinga za mwili, seli za mwili na kurekebisha wa sukari mwilini mwako. Nitafute sasa niweze kukusaidia na wewe kuondokana na changamoto yako, uweze kupata matokeo mazuri kama wenzako ambavyo wanapata. Karibu.